Sasa kinachogharimu kwetu Baba ni kile kuwajulisha watu kwamba yuko Mungu anayeweza kubadili maisha yako. E Bwana, tunakuomba sana. Sisi ni watu wako, sisi ni watu wako, sisi ni watu wako. Unaweza kufanya zaidi ya mawazo yetu, unaweza kufanya zaidi ya mawazo yetu. Tunajua unaweza Baba. Mbarikiwa hana hatia yoyote chini ya jua. Hatia aliyonayo Mbarikiwa ni kushughulika na uovu, na mtu anayeishi katika maovu huyo ukimwambia acha dhulma, acha ufisadi, acha ujambazi, acha wizi, basi wanakwambia kamwambie ndugu yako wa kijijini. Lakini sisi wa mjini tunaomiliki mamlaka, achana na sisi. Hicho ndicho kilichomgharimu Yohana mpaka kukatwa kichwa, kina Paulo, kina Petro. Baba zetu Ibrahimu walihangaika sana. Baba, nasi tupokee, tupokee Masia, tupokee. Historia zetu zitabebwa kwa jina lako. Haleluya.
Ya, ni kweli kwamba tunaongea walao kwa mbali, dunia inaweza ikawa inasikia tunaongea nini, lakini ni baada ya safari ndefu ya kufanya vitu vingi. Ukiangalia hapa leo ndio siku tunapanga panga, najaribu kuangalia kazi nyingi nilizowahi kufanya. Hapa ukiangalia vingi vimeshapangwa, lakini kuna album tofauti, DVD tofauti, filamu tofauti, mahubiri ya aina tofauti, kuna makasha, makava ya aina tofauti. Najaribu kuona yote haya ni majaribio ya kumbadilisha mwanadamu. Kija humu ndani nakuta kuna DVD empty, maboksi tu ya kutosha mahali. Kuna DVD empty, maboksi ya kutosha tu mahali. Hivi vyote vinaonyesha kazi mbalimbali ambazo tumefanya mpaka leo hii. Pengine sauti inayoweza ikawa inasikika sasa ni mjumuisho wa taabu na masumbufu ya siku nyingi. Sio mwisho hapa, natoka nje niweze kuonyesha vitu kadha wa kadha. Vingi vimeharibika, vingi havitafanya kazi tena, na ukiviangalia ni mamilioni ya shilingi. Lakini kigeuka nyuma nasema kusudi langu halikuwa kuharibu, lilikuwa kusaidia roho ya mtu. Kama vimeharibika vitu, kusudi lililokuwa ndani ya vitu hivi halijaharibika. Na break kidogo hapa, niende nipige picha na vitu vingine nje wakati watumishi wanapanga. Nikumbusha kijana hapa Robert ananiambia, Amoni ananiambia itakiwa ziwepo na zile cassette, zile tape. Nilikuwaga na cassette zaidi ya 600.
Kaseti za zamani kabla ya CD tulikuwa tunatumia kaseti. Mpaka soko la kaseti inakufa nilikuwa na akiba ya kaseti zaidi ya 600.
Wanyonge wanakwenda kuwa mashujaa kwa neno lako.
Baadaye wakatupa vijana baada ya kuona soko lake limekwisha kabisa. Yote hayo ni majaribio.
Maneno haya hayajawa bure kwenye maisha yangu, yamenibadilisha mimi kuwa nyuki, kuwa simba.
Hizo kaseti zimetengenezwa mwaka 2007, 2008 pale. Safari
Hata mwanamke huyu, kijana huyu,
ya kujaribu kuokoa na kuongea na roho ya mwanadamu.
inawezekana.
Naendelea na hapa ni nje,
Aliye tayari, unaujua moyo wangu, kesho sema nifuilile one, niko tayari Baba.
mzigo ndo umemwagwa hapa, unatafutwa kupangwa. Hapa ni nje. Hivi vyote ni vitu ambavyo nimevifanya kutafuta kuokoa roho ya mwanadamu. Hapa ni mzigo uko nje unasubiri kupangwa. Mzigo uko nje, makasha mbalimbali ya filamu, ya mahubiri, ya tenzi, ya nyimbo za kawaida, dhambi na ua, vitabu, tray hizi kwa ajili ya kuprintia DVD. Kuna tray hapa, tray hizi kwa ajili ya kuprintia DVD hizi. Haya ni majaribio ya kuokoa roho za watu. Hatujamaliza, naingia ndani hapa. Naingia ndani hapa ambapo tumeweka, tunataka kuweka kama store. Ziangalie speaker, angalia speaker hizi sio zinazotumika kanisani. Ni speaker ambazo zote zilinunuliwa ili ziwe zinagawanywa. Angalia ule ni wino kwa ajili ya printer, nilinunua printer A3 lakini mafundi waliniibia. Hii kwa ndani hapa ni printer kwa ajili ya kuprinti DVD kwa juu. Hizi hapa ni duplicator. Ni duplicator kwa ajili ya kudouble DVD. Najua hazionekani vizuri, lakini ziko tatu hapa. Duplicator ziko hivyo, zinaingiza DVD 10 10. Ziko tatu hapo. Yote hayo ni majaribio ya kuokoa roho za watu. Angalia juu kabisa kule, juu kabisa mahali fulani juu hapa. Kiangalia hapa, hizo ni stika za TRA. Bunda zaidi ya 5 ziko hapa, hizi juu hapa mahali fulani hapa. Zinunuliwa na fedha, lakini
Apate nyumba, apate gari, apate watu wengi, watu wenyewe wameingia makanisani na wenyewe wapate wachumba, wapate gari, wapate nyumba.
ndio hivyo. Vilivyoharibika ni mamilioni ya shilingi.
Watu wametega
Vitu ambavyo pengine havitafanya kazi kabisa ni mamilioni ya shilingi.
tupu. Ukienda kwa
Lakini ule moyo na lile kusudi la kwa nini
ni sarakasi mwanzo mwisho.
tulikuwa tunafanya hivi vitu, ule moyo utabaki vile vile.
Iye kutamka habari sawa sawa,
Ni kweli ni usiku,
ili ajinufaishe
nasikia sauti za maombi,
ili wapate nini? Sio waache uchafu gani, hakuna anayetamka sawa sawa.
watu wapo kwenye maombi, lakini nimeona niongee kuhusiana na tumefanya mangapi mpaka tuko hapa tulipo. Tumekuwa na moyo wa aina gani? Nataka hata watoto mnaotaka kuwa kama Mbarikiwa, mwe mnaona Mbarikiwa aliyefurukuta kwa kiwango gani ndiye mnayetaka mfanane naye. Najua nyie wengi wenu hamtaki kuharibikiwa. Wengi wenu hamtaki kuharibikiwa. Tuko tunapanga kwa sababu chumba hiki tunataka kitumike kwa mambo mengine, ndio nimo vilivyokuwa vimehifadhiwa. Nataka kuwa kama Mbarikiwa Lakini pengine hujawahi kujua unataka kuwa mbarikiwa wa aina gani,
Haiwezi kushindwa kubadilisha fikra zetu.
aliyesumbuka na kutaabika kwa kiwango gani. Haya ni mabango. Haya yalikuwa kwa ajili ya filamu ya Mlokole wa Kijijini, kwa ajili ya kubandika,
Hayatakuwa
kwa ajili ya kubandika ya mabango,
tulijua sawasawa,
ilikuwa kwa ajili ya kubandika
wala sio maandiko
unapouza filamu yakaharibika.
utupe tuna Roho wako Baba
Haya ni mabango yalikuwa kwa ajili ya kutangaza kazi mbalimbali za Mbarikiwa,
maneno yako Baba,
kazi mbalimbali za Mbarikiwa. Yalibandikwa mpaka yakafika mwisho, mpaka yakafika mwisho.
Hayatakuwa ya bure Baba, hayajawa bure hapa yalipotufikisha sio bure,
Haya ni mabango yalikuwa ya matangazo kwa ajili ya mkutano, ambao
hayatakuwa bure.
bado mabango haya hayatatupwa,
Dakika nyingi, masaa
yataenda kupotelea kwa watu. Hakuna karatasi itakalotupwa,
ibada tufanyazo
hakuna karatasi itakalotupwa,
fanyazo Baba,
yatapotea wakati yanaongea na roho ya mwanadamu.
hazitakuwa za
Napotaka kuwa kama Mbarikiwa,
tufanyayo hayatakuwa ya bure,
hebu ione taabu yake,
hayatakuwa ya bure
ione taabu yake na masumbufu. Magari kadha wa kadha amenunuliwa katika jaribio la kutaka kuokoa
masaa tunayokaa
roho za watu.
ya njia zako
95% ni kwa
tufanyazo
gharama zangu mwenyewe, kama si 98%. Na niko hapa naweza nisiwe na chochote mfukoni, lakini nasema duniani nimejaribu. Kuna kwenda, nataka nikuonyeshe vitu vingine ambavyo vimo ofisini, kwa wamefunga. Ingie niingie sound room uone mazagazaga yalivyo. Yote ni kujaribu kuokoa roho ya mwanadamu. Kwa vile ni usiku, watu wanaomba. Huku ni giza, pengine nitakuonyesha wakati mwingine. Giza na taa hawajaifanyia kazi, lakini natamani kuonyesha mazagazaga mengi yaliyojaribu kuokoa roho ya mwanadamu. Giza, lakini takuja kuonyesha mazagazaga mengi yaliyojaribu kuokoa roho ya mwanadamu.